Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Si Urusi wala Ukraine huenda zikafanikisha hatua zozote za kijeshi nchini Ukraine mwaka huu. Mkuu wa kijasusi wa kijeshi wa Uingereza alizungumza na moja ya kituo cha pale London, Uingereza. Na katika mahojiano nadra ya umma, Jenerali Sir Jim Hockenhull pia alisema amekuwa akiangalia kwa karibu sana uwezekano wa Urusi kutumia silaha za nyuklia. Kama mkuu wa ujasusi wa ulinzi kwa miaka 4 iliyopita, Jenerali Hockenhull anafanya kazi katika kivuli, akiendesha shirika ambalo linahusika na habari za siri zaidi. Vita vya Ukraine vimefanya kazi yake kuwa muhimu zaidi. Lakini nini kitatokea baadaye? Tunapaswa kuwa waangalifu wa kufikiria kwa njia mbili, kwamba watu wanashinda au wanashindwa, au kufikiria ni mkwamo, anasema Jenerali Hockenhull. Urusi anasema inajaribu kwa uwazi kuzalisha nguvu zaidi baada ya kupata hasara kubwa. Pia inalazimika kupeleka tena baadhi ya wanajeshi wake kutoka Donbas kuelekea kusini, ambapo anasema iko chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa vikosi vya Ukraine ndani na karibu na Kherson. Lakini hili linazua swali jingine. Je, Rais Vladimir Putin atafanya nini ikiwa ataendelea kuhangaika kufikia malengo yake ya kijeshi? Je, anaweza kuamua kutumia silaha za nyuklia? Hilo sio kweli. Lakini viongozi wa nchi za Magharibi wameahidi uungaji mkono usioyumba kwa Ukraine, wakati nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita ikiadhimisha siku yake ya uhuru. Maadhimisho hayo ya hii leo yamejiri wakati imetimia miezi 6 kamili tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo. Viongozi wametoa pongezi kwa watu wa Ukraine kwa kujitolea muhanga na ujasiri wao, na kueleza azma yao ya kuendelea kuipelekea silaha Ukraine na kuikemea kwa kulishambulia taifa hilo jirani la Ulaya Mashariki. Maswali ya kujiuliza: je, mataifa ya Ulaya au mataifa ya Magharibi wanataka vita viishe au vita iendelee? Waziri Mkuu wa Uingereza amewahimiza washirika kuendelea kuipa Ukraine msaada wote wa kijeshi, kiutu, kiuchumi na kidiplomasia wanaohitaji. Na rais wa Marekani ametangaza msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine wa kiasi cha dola bilioni 3, wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mioyo ya Wajerumani ipo na wahanga wa vita vya Urusi na kuwa Ujerumani itasimama nao mpaka mwisho. Rais Emmanuel Macron amesema siku ya uhuru wa Ukraine ni siku ya fahari. Siku hii ya uhuru wa Ukraine imeangukia miezi 6 tangu Vladimir Putin alipoanzisha uvamizi kutoka kaskazini, mashariki na kusini. Wakati huo karibu wanajeshi 9,000 wa jeshi la Ukraine wameuawa na vifo vya raia 5,500 vimethibitishwa na UN. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.